Naam, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili upate kurejelea katika majukumu yako ya kila siku. Hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Juni 4, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 mtakatifu nyuma ya kamera, utampata hivyo katika mitandao yote ya kijamii. Hili ni pitio la kurasa za magazeti. Karibu tupate kudurusu kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika siku ya hii leo Jumanne tulivu, ili tupate kufahamu kunani katika siasa, katika habari za kijamii pamoja na zile habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja siku hii leo tuanze na gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Gazeti wa Machinga siku hii leo, habari kubwa inaandikwa Chadema kwa fukuta, mchungaji Msigwa kukata rufaa kupinga ushindi wa Sugu, asema chama kilipofika kujivunia gamba, tujivue gamba, asimulia namna demokrasia ilivyonyonywa kwa makusudi, lakini aeleza mwanzo mwisho namna alivyofanyiwa figisu za uchaguzi kanda ya Nyasa ukumbini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga. Wafugaji wanufaika kiuchumi kwa mikopo ya bilioni 26 TADB, lakini miradi na mradi wa bilioni 44 kusambazwa maji Ziwa Victoria. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini bilioni 30 kuimarisha huduma za watoto wachanga. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Rais Samia apewa shahada ya heshima ufufuaji ATCL, lakini ujenzi viwanja vya ndege. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti wa Machinga nikamate gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa kwa Askofu Kakobe kwa waka moto, mchungaji atumwa kuinjilisha kondoa akiambiwa utalipwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kufanikisha anunua kiwanja na sasa washirika wa FGBF wadai kuwa ni chao. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Unyanyasaji, ufisadi ESAMI, uongozi walaumu kwa matumizi mabaya ya fedha, kinga ya kidiplomasia. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Lakini aliyemlisha mkewe kinyesi afungwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Lakini Ruto umechagua kuwa kibaraka. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamhuri. Historia ya jeshi la wananchi wa Tanzania utaikuta kunako ukurasa wa 9. ACT tutaizika CCM mapema kweupe. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamhuri. Nikiachana na gazeti Jamhuri ni kamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Majira siku hii leo, habari kubwa inaandikwa Rais Samia aandika rekodi ya PhD 5 ni ndani ya miaka 3 ya uongozi wake. Chuo Kikuu cha Korea nacho cha mtunuku chasema anatoa somo kubwa kwa vizazi vijavyo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Wabunge wapongeza Rais Samia kutangaza utalii nchini, lakini jela miaka 50 kwa kubaka utakatishaji fedha. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Nchimbi, viongozi wasiotatua kero hawatoshi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Jeshi la Marekani la dungua droni na makombora ya Wahouthi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Bado unahitaji mfumo rafiki kuondoa udhalishaji na udhalilishaji wa watoto. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 15. Sekretarieti ya maadili kuwaweka kitimoto vigogo, lakini mchungaji Msigwa apinga ushindi wa Sugu Chadema. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki siku ya hii leo, 4R sekta ya anga ya mpaisha Samia, atunukiwa PhD chuo cha Korea, ajivunia mafanikio zikiwemo ajira 10,000 kule Korea. Watanzania wajiandae kupata ajira kutoka kule Korea zaidi ya 10,000. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Serikali kutoa ruzuku bilioni 10 mitungi ya gesi.
Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. DC diwani kikangoni tuhuma maadili. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 3. Majaliwa wavuvi uzeni samaki dagaa popote, serikali yapewa ushauri bei vifaa vya ujenzi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Asema serikali itaendelea na miradi ya kimkakati. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku hii leo habari kubwa inaandikwa kasi uboreshaji sekta ya anga. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Uhuru ukweli daima. Majaliwa aanika mkakati ujenzi wa masoko ya samaki nchini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Maagizo ya Biteko kwa viongozi na vitengo vya mazingira. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 2. Gazeti Uhuru ukweli daima. Serikali yajipanga kuongeza eneo la bandari Dar es Salaam. DC diwani kufikishwa baraza la maadili. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 9 gazeti Uhuru asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Uhuru ni kamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Msigwa apinga ushindi wa Sugu, alia na tuhuma maelezo ya Mbowe, Chadema ya mjibu Makala amkaribisha CCM. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Mpina ataka waziri watumishi wote wizarani wafukuzwe kazi. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 2. Kilichombeba Samia kutuzwa shahada ya 5 daktari. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 2. SMZ yaanza kukabili uhaba madaktari wa wanyama. Lakini Majaliwa aagiza mapitio taasisi za mikopo kudhibiti kausha damu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Lakini mshindi kimataifa Beatrice Bandwawe apokewa akitaja siri mafanikio yake. Jela miaka 50 kwa kubaka na kuiba magari yao yataifishwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Diwani kikangoni kujibu tuhuma tume za maadili, utaikuta habari vyema kunako ukurasa wa 5. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Mpina aivaa wizara nzima ya maliasili, ataka bunge liagize kuwafukuza kazi waziri na watendaji wote wa wizara hiyo, kisa ni wahifadhi wanaonyanyasa wananchi jirani na hifadhi. Ahoji maelfu ya mifugo iliyokamatwa kutorejeshwa kwa wenyewe. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Msigwa amkatia rufaa Sugu akirusha tuhuma nzito. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 3. Barabara Ubungo Kimara panuliwa bila bomoa bomoa. Ukurasa wa 2 utaikuta habari katika gazeti Mwananchi. Uchaguzi waiweka ANC njia panda. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Lakini kuna mwendelezo hapa. Serikali mtoto aliyeporwa kwa mama yake atafutwe. Habari utaikuta pia vyema kunako ukurasa wa 2. Jana tulikuletea habari pia kuhusiana na mtoto ambaye ameporwa kwa mama yake. Mtoto huyu ni mwenye ulemavu wa ngozi ama albino. Habari hii tuliisoma vyema jana katika gazeti Mwananchi na mwendelezo wake siku ya hii leo. Serikali imesema mtoto huyo aliyoporwa kwa mama yake atafutwe na arudishwe haraka iwezekanavyo. Ikumbukwe tu jana pia alikamatwa baba wa mtoto huyu na yeye akihusishwa kwamba ni miongoni mwa watu walioshiriki kumpoteza ama kumfanya mtoto huyu ambaye ni albino akamatwe na watu wasiojulikana. Habari utaikuta pia vyema kunako gazeti Mwananchi siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Mwanasport kwa ajili ya kuhitimisha katika habari za michezo na burudani. Na gazeti Mwanasport siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Simba yapora kiungo kweupe, jeuri ya fedha. Kuna habari picha hapa ya kocha pamoja na rais wa Yanga, utaiona katika gazeti hili. Kurasa mbili za usajili Ulaya, kurasa ya 4 pamoja na ukurasa wa 5 utaikuta habari hii vyema kabisa. Kibabe sana, kibabe vipi, utaikuta pia habari hii. Hisia zangu, hisia za Edo Kumwembe zipo katika gazeti hili pia. Lakini Bruno atakiwa Bayern Munich, utaikuta habari vyema kunako ukurasa Wa 18. Naam, asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Asante pia kwa MD6 mtakatifu kukaa nyuma ya kamera. Usisahau hapa VOT Media sisi tunajihusisha na kazi mbalimbali kama vile kudesign mabango, kudesign flyer, kudesign name tag na vitu vingine, lakini pia tuna studio kwa ajili ya muziki. Kama unataka kurekodi muziki, karibu hapa. Tunashoot pia documentaries, harusi, kipaimara, kitchen party, hata msiba nao tunashuti. Karibu sana. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Ukifika hapa ulizia tu watu wa media, utakutanishwa nao kwa ajili ya kufanya kazi hizo za media. Asante, naitwa Mo. Bye bye kwa sasa.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.